Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mchezo wa Sanga TV, karibu sana tuziweke hadharani taarifa mbalimbali za kimichezo. Nipo na mtaalam Dosa Traore mara baada ya kutoka visiwani Zanzibar, hatimaye amerejea Dar es Salaam. Mnyama Simba ameupiga mwingi. Mnyama Simba ni kama amefanyiwa hujuma. Je, ni kweli Young Africans imedrop? Ni kweli kiwango cha Young Africans ni kibovu? Yeye mwenyewe atasadifu na kusema yes, kweli hiki si kiwango cha Young Africans. Simba walistahili kupata ushindi wa alama tatu. Huyu hapa mtaalamu. Uko vizuri?
Niko njema.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Salama salimini Sanga TV.
Hali ni shwari Zanzibar.
Zanzibar ni njema. Atakaye na aje. Wenyewe wanasema hivyo, atakaye. Lakini sisi tunasema Zanzibar ni njema, atakaye na aende.
Ni kama mnyama Simba amefanyiwa hujuma. Tunaweza tukatumia hii kauli.
Nimpongeze mtani wangu, amecheza vizuri, ameshambulia vizuri, amelinda vizuri, lakini maamuzi ya mwamuzi hayakuwa rafiki kwake. Najua wakati mwingine kwenye maisha, wakati mwingine unahitajika sana kuomba bahati. Sisi Yanga jana tulikuwa bahati sana kwa Simba. Moja ya mechi ambayo Simba kama angetuliza akili yake, kama maamuzi ya muamuzi yangelikuwa sawa sawa, Simba angepata alama tatu kwa goli nyingi. Ukiondoa goli ambalo limeleta ukakasi mkubwa la Selemani Mwalimu, lakini bado kuna clear chance mbili ambazo amezipata Elia Mpanzu, ameshindwa kuweka mpira wavuni. Na mimi niwaambie uongozi wa Simba kupitia kwa mwenyekiti wao Murtaza Mangungu, kama Elia Mpanzu amechoka kucheza Simba, mwacheni aende.
Aende.
Kuna wakati ukimwangalia ile Mpanzu unasema yes, anahujumu Simba. Kuna wakati ukimwangalia Elia Mpanzu unasema akili yake haiko Simba. Ndio maana hapa nikamwambia mwenyekiti wangu Mangungu, kama ikimpendeza amuulize Elia Mpanzu anataka kucheza ama anataka kuondoka. Kwa kiwango cha jana amewadhoofisha sana Simba kutokushinda goli nyingi kwenye mchezo wa jana.
Sawa, tukio la goli kukataliwa, wewe unasemaje?
Tukio la goli kukataliwa,
Wewe kama mdau wa soka na mshabiki wa mpira kweli kweli, mnyama Simba alipaswa kuweka kibindoni alama tatu pale New Amaan Zanzibar.
Simba alicheza vizuri. Simba kila kitu amefanya kwa usahihi. Mwamuzi pamoja na seti yake wameshindwa kumnufaisha Simba.
Eh?
Mwamuzi na seti yake wameshindwa kumpa Simba alama tatu. Wachezaji wa Simba, benchi la ufundi la Simba, tamaa yao, matamanio yao jana ni kuondoka na alama tatu, lakini mwamuzi amewaadhibu ama mwamuzi amewadhulumu. Mimi binafsi nitasema jana ilikuwa ni clear goal.
Yeah?
Binafsi nasema Simba jana alistahili kushinda mchezo wa jana.
Simba
Alistahili kushinda mchezo wa jana.
Simba wana timu bora kama wanavyosema hivi sasa kwamba Simba wamejipata. Kipimo kikubwa kimeonekana kwa Yanga.
Simba jana alicheza vizuri sana kuliko Yanga. Simba alikuwa na hamasa kubwa. Simba alikuwa na spiriti kubwa. Lakini Simba jana alikuwa na ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo hata wakisema jana walikuwa na timu bora, yes, mimi nawapongeza sana. Walicheza vizuri na wamecheza na timu nzuri kwenye siku nzuri. Na kama ingelikuwa si haya mambo yaliyotokea jana, story ingebadilika siku ya leo.
Mambo yangekuwa mengine.
Mambo yangekuwa mengine.
Mchezaji mmoja mmoja wa Simba kabla, kama tulivyouchambua mchezo kabla hujachezwa, ni kweli Simba wana wachezaji bora ulivyoiona timu jana kwenye dabi ya Kariakoo?
Mimi ninachoamini Simba jana alicheza vizuri.
Tuzungumzie performance sasa. Ni kweli Simba wana wachezaji bora?
Performance yao jana ilikuwa nzuri sana. Kila maeneo walilinda, katikati walicheza vizuri, mbele walicheza vizuri, walitengeneza nafasi. Bahati mbaya kuna magoli walikosa, bahati mbaya mwamuzi hakuwa upande wao. Lakini kwenye individual player Libasse Gueye alikuwa kwenye kiwango bora sana jana.
Eura alikuwa kwenye kiwango bora sana. Innocent Lewemba hakuwa kwenye kiwango cha 100%, lakini alistahili kuwapa Simba goli. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema Simba jana walikuwa bora kuliko sisi, na Simba jana walistahili kushinda kuliko sisi. Maamuzi ya mwamuzi hayakuwa upande wao, lakini walicheza vizuri.
Yanga shida ni nini? Ni kweli Yanga ina drop?
Kila mtu ana maoni yake, kila mtu ana mtazamo wake, ila mimi binafsi naamini inawezekana bado mwalimu hajajua Yanga vizuri.
Pedro Kama Yanga inamuelemea.
hajajua Yanga vizuri. Inawezekana ikawa hivyo. Na mimi naamini kwa asilimia kubwa. Tumemwangalia mwalimu Pedro kwenye mechi kubwa ameshindwa kufanya maamuzi ya kiuchezaji. Tumemwangalia dhidi ya National, tukamwangalia dhidi ya Farabati, lakini vile vile pia tumekuja kumwangalia dhidi ya Cosmo, dhidi ya Namungo, dhidi ya JKT. Mwalimu hakuwa kwenye kiwango bora. Unaweza ukaizungumzia Yanga kwenye ushindi wa goli 5, lakini ukija kwenye performance Yanga ya msimu ule sio Yanga msimu huu. Yanga ile sio Yanga hii. Na hili Sanga TV, wape viongozi salamu, mpe injinia salamu aliyoitengeneza Yanga ni wao na Profesa Nabi.
kwamba
Aliyoifanya Yanga kuwa bora ni wao na Profesa Nabi. Nabi hana timu. Nabi yuko huru. Huu ndo wakati wa viongozi kwenda kumwambia Nabi, yes, unaweza kurudi kwenye timu. Yes, unaweza kuturudisha kwenye ubora wetu. Lakini kama tukiendelea hivi, mimi naona kabisa mbele tutakuja kuwa vibaya kuliko siku ya jana. Lakini kama viongozi wakishikilia ushauri, wakituamini, mimi naona kabisa Profesa Nasreddine Nabi anayo nafasi kubwa sana kuja kutufundisha tena kwa awamu nyingine kwenye kikosi chetu cha Yanga.
Dosa, kwenye hii dabi ulivyoiona, ni wazi kabisa Yanga dabi zinazofuata azidi kujipanga zaidi, maana shughuli atakayokutana nayo kwa mnyama inakuwa ngumu. Ama hii dabi imekupa taswira gani kuelekea dabi nyingine kwa mnyama Simba?
Dabi ya jana imeonyesha tu tofauti wa Simba, imeonyesha ubora wa Simba, ndio ile imeonyesha. Lakini sisi tulikuwa na kiwango cha kusuasua tangu tunacheza na Cosmo, tunacheza na Namungo na JKT. Dabi ya jana imeonyesha kwamba Simba imeimarika
na imeonyesha udhaifu wa Yanga, si ndio hivyo?
Sitaki kusema kwa 100% kwa sababu hatujafungwa.
Tuweke mambo sawa. Dabi ya jana ni kama imeonyesha mapungufu ya Yanga. Tunaweza tukatumia hiyo kauli.
Kila mtu ana maoni yake.
Wewe mwenyewe kwenye hili comment wewe unasemaje?
Mimi ninachoona jana Simba alikuwa bora kuliko sisi. Simba alicheza vizuri kuliko sisi. Lakini pia Yanga anapaswa kujiandaa zaidi kuelekea michezo ijayo.
Kwa nini?
Inawezekana wachezaji wametumika kwa muda mrefu, wamechoka. Inawezekana mbinu za mwalimu. Kwa hiyo unapokwenda kucheza mechi nyingine tough, ni lazima ujipange, ni lazima ujiandae. Na mwalimu ana kazi kubwa sana ya kufanya. Ana kazi ya kuwadhibitishia wananchi, kuwadhibitishia Watanzania na viongozi wake na mabosi wake. Yanga inaweza kuwa bora bila Pacome. Jana tumeona Pacome ya kucheza, Yanga imekuwa ya tofauti sana. Hiki ni kipimo cha mwalimu mwenye kuitengeneza timu. Hiki ni kipimo cha mwalimu mwenye kujua mpira. Mchezaji bora hajacheza, lakini timu lazima icheze vizuri. Lakini timu, mchezaji bora ikiwa hajacheza na timu haijacheza vizuri, bado uwezo wa mwalimu hauwezi ukathibitishwa kwamba huu ni mwalimu bora, huu ni mwalimu mzuri. Ndio maana nikamwambia mwalimu Pedro ana kazi ya kufanya sana kuitengeneza Yanga. Lakini kama viongozi wa Yanga wakiona this is our time wa kumuondoa Pedro, yule aliyoitengeneza Yanga Nasreddine Nabi yupo huru, waende wakamvamie, wamrejeshe ili kuja kuinusuru timu. Hivi tunavyoendelea kucheza hivi,
Yanga inaanguka.
Sitoshangaa kuna siku tukaangusha alama tatu. Sitoshangaa.
Mnacheza ovyo.
Sitoshangaa.
Ndio maana nikakuuliza mnacheza ovyo.
Hatucheze vizuri. Hatuchezi vizuri. Sio ovyo ila tucheze vizuri. Yes.
Ni kama mnyama Simba alipoingia uwanjani na ile kauli ya Wallace Karia mara baada ya kumalizika kwa mchezo, Simba ameposti pale goli la Selemani Mwalimu, wakanukuu maneno ya Wallace Karia kwamba refa ambaye atazingua tutamshtaki. Hatua gani ichukuliwe kwa mshika kibendera?
Damu nzito kuliko maji.
Nini unamaanisha?
Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania mzee wetu Wallace Karia ni mtu wa Tanga. Mwamuzi wa kati ni mtu wa Tanga.
Aliyefanya makosa si mtu
mwenye maamuzi ya mwisho ni refari wa kati. Kwa hiyo kama Wallace Karia atapingana na kauli kwamba damu nzito kuliko maji, Jumatano tutashuhudia Nasoro Mwichui na seti yake kwenye mahakama ya Kisutu.
Vipi wewe binafsi hutaki Simba akapata haki kwenye hili?
Haki ameshapata, amepata alama moja.
Haki sasa kwa waamuzi.
Haki ni Wallace Karia kuhitimisha maneno yake, kauli zake.
Na wewe ungependa Wallace Karia atimize?
Ndio maana nikasema damu nzito kuliko maji. Mimi naamini hawezi kufanya hilo jambo.
Na wewe ungependa atimize hadi kwamba mnyama angalau na yeye akikaa aseme kwamba walichukuliwa hatua fulani waamuzi ambao
Mimi nimesema damu nzito kuliko maji. Wallace Karia hawezi kufanya hivyo kitu anavyofanya.
Ila wewe ungependa afanye?
Yes, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na ni mwezi ambao waumini wa dini ya Kiislamu wanasimamia haki. Lakini pia tupo kwenye Kwaresma, na Kwaresma pia ni mwezi ambao unasimamia haki. Kama akisema asimamie haki, basi maneno yake yatatimia. Wallace Karia nani Nasoro Mwichui na wenzake kuwakuta mahakamani, baada ya hapo kuwakuta rumande. Yes.
Mnyama Simba Ally Kamwe amekiri wana timu bora, wamecheza vizuri, wameimarika. Neno kwa Ally Kamwe.
Nampongeza sana. Mimi nampenda sana Ally Kamwe. Mimi Ally Kamwe sikumfahamu akiwa Yanga. Nimemfahamu kwenye dimba, nimemfahamu akiwa Azam. Ni muumini wa haki. Jana ameamua kusema haki. Na jana haki na batili imeonekana. Na mimi pia naungana na Ally Kamwe. Simba anastahili kupongezwa na Mtanzania yoyote ambaye anaishi kwenye nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tuweke sawa. Mtanzania yoyote, hata mshabiki wa Yanga yoyote asadifu Simba.
Kama afisa habari wa klabu ya Yanga amewapongeza, amekiri, wai shabiki asipongeze, wai shabiki asikiri. Ndio maana nikasema ingelikuwa amri yangu, Watanzania wote leo wangeipongeza Simba kwa namna ya kiwango bora walichokionyesha. Na kwa nini kiwango bora tunakiona siku ya jana? Ni kwa sababu huko alikotoka Simba ametoka mavumbini, amekuja kwenye mwangaza. Kwa hiyo ni lazima mtu mwenye akili timamu, ni lazima mtu mwenye mapenzi ya nchi hii, ni lazima mtu mwenye mapenzi ya mpira wa miguu akiri kwamba Simba jana alikuwa bora kuliko sisi. Akiri Simba jana alistahili kushinda kuliko timu nyingine. Na mimi naungana nao kusema Simba jana alikuwa bora, Simba jana alistahili kushinda.
Namna ambavyo msimamo ulivyo na mechi zilizosalia, Young Africans ana mechi ngumu, mechi 15 dhidi ya Azam FC kwenye zile alama 5. Safari ya ubingwa bado?
Ili Yanga ashinde na Azam, anahitajika kucheza mechi moja kabla ya kwenda kucheza na Azam, ama mechi mbili kwenda kucheza na Azam. Lakini kama ligi itasimama, Yanga anaenda kucheza na Azam moja kwa moja. Binafsi naona mechi itakuwa ni ngumu sana kwa Yanga. Binafsi naona kabisa Azam atampa maswali magumu sana Yanga kwenye huo mchezo.
Jana ulikuwepo New Amaan Zanzibar. Vilikuwepo vitendo vya ulozi kama tulivyoona kwenye mtandao sisi.
Ukiwa uwanjani huwezi ukaona mambo yote kwa sababu jicho lako unalipeleka pale. Na hata kuna mambo mengine yametokea pia watu wanashindwa kutoa tathmini ya moja kwa moja kwa sababu wote walikuwa uwanjani. Lakini mimi naamini mechi ya Simba na Yanga mambo kama haya hayakosekani.
Lakini na wewe umeona chumba cha mnyama kikitobolewa tobolewa?
Sijaona bado. Tangu nimeingia uwanjani mpaka sasa simu yangu imekosa bando. Ila nikipata bando nitaingia, ila nitajua je, ni kweli ama sio kweli.
Lakini umesikia sikia?
Nimesikia sikia. Nimesikia sikia. Lakini Singano na wenzako. Singano na wenzako. Jana nimesikitika sana. Nimehuzunishwa sana kumuona Buba Jemei anacheza alafu Morris Abraham amekaa bench.
Timu mbili tofauti hizi.
Yes.
Pengine Morris kule ana kazi ya kufanya kwa upande wa Simba. Lakini Buba huku kikosi kilivyo namba kupata.
Ndio maana nikasema hivi, nimeshangaa sana kumuona Morris anakaa benchi alafu Buba Jemei anacheza mchezo wa jana. Hii inatoa tafsiri kwamba kikosi cha Simba
ama ni bora.
Asante sana.
Kikosi?
Asante sana.
Shukrani.